Katika mfululizo wa vipindi vya Filmika, leo tunaangazia masoko ya filamu ambapo ni miongoni mwa hatua muhimu katika mlolongo wa utayarishaji na usambazaji wa filamu ili kuhakikisha wadau wananufaika na kazi zao hapa nchini. Kwa kuzingatia umuhimu wa kupata masoko, serikali kupitia Bodi ya Filamu imekuwa ikishirikiana na wadau katika kuwaongezea fursa za masoko ya filamu na hatimaye kujikwamua kutokana na hali duni ya maisha. Katika jitihada za kufanikisha usambazaji wa filamu kwenye masoko ya ndani na nje ya nchi, Chama cha Wasambazaji wa Filamu kimekuwa mstari wa mbele katika kutafuta masoko na kuleta tija na manufaa kwa wadau wa filamu.
Chama cha Wasambazaji wa Filamu Tanzania ni chama ambacho kimeundwa kupitia TAF, ambacho shughuli zake ni usambazaji wa filamu Tanzania, na malengo makubwa ya chama ni kujoin vijana wengi ambao wanataka kuwekeza kwenye film industry kwa ajili ya kupata maendeleo, kwa sababu wasambazaji sio sehemu ya sanaa, lakini ni sehemu ya kuifanya sanaa ikue katika muonekano ambao wao ndio wanawafikisha wadau na wasanii mbalimbali katika nyanja mbalimbali za kwenye tasnia. Na malengo ya chama ni kwamba wale wadau wake wote ambao watakuwa wanachama, lengo kubwa la kwanza ni kuwatafutia masoko mbalimbali ikiwepo ndani ya nchi na nje ya nchi kwa ajili ya kupata kipato na kuweza kuwawezesha wasanii na maproducer ili waweze kuandaa filamu bora na zenye kueleweka. Pia kuwasimamia katika mikataba yao ambayo wanaingia na watu mbalimbali wanapohitaji kuuza bidhaa zao ambazo ni filamu pamoja na vitu vingine ambavyo vitakuwepo kwenye chama. Ukija kwenye chama utasoma katiba na utaelewa vizuri kuona ni vitu gani ambavyo pia vinakuwepo kwenye namna ya usambazaji, na maana sio filamu peke yake, hata music na tuna supply na vitu vingine mbalimbali vinahusisha tasnia ya filamu kwa ujumla. Kwa hiyo tuna platform mbalimbali za kuwatafutia masoko ikiwemo ndani na nje ya nchi kwa ujumla.
Ni dhahiri kuwa teknolojia imekuwa ikibadilika siku hadi siku. Je, Chama cha Wasambazaji wa Filamu kinaitumiaje teknolojia kupitia mifumo ya kidijitali katika zoezi zima la usambazaji wa filamu?
Teknolojia huwezi kuikimbia. Labda nitoe mfano kidogo kwenye hii biashara ya filamu. Ilianza VHS, ikaondoka yenyewe, ikaja VCD, ikaondoka yenyewe, imekuja DVD. Sasa hapa kwenye DVD kuondoka na yenyewe itaondoka pale itakapohitajika kuondoka. Tusije tukailazimisha kwamba inatakiwa iondoke kilazima, kwa sababu bado kuna watu tutakuwa tunawanyima fursa ya kuangalia filamu zetu.
Bodi ya Filamu Tanzania katika kuunga mkono juhudi za wadau kwenye upatikanaji wa masoko imekuwa kama daraja la kuwaunganisha wadau na wanunuzi wa filamu ndani na nje ya nchi.
Bodi ya Filamu Tanzania kama mnavyojua imeanza mapinduzi makubwa ya kuhamasisha, kuvutia wadau mbalimbali ili kuweza kuona ni namna gani tunaweza kusaidia soko la filamu hapa Tanzania. Sasa kazi kubwa ya Bodi ya Filamu kama nilivyosema hapo awali ni kuhamasisha wadau mbalimbali waje kwenye soko letu, then wale wadau wananufaisha wadau wetu kwenye sekta au tasnia ya filamu kwa ujumla. Sasa sofa mpaka sasa hivi Bodi ya Filamu imechukua hatua kama tatu ambazo kimsingi zinasapoti na kusaidia wadau wetu kuweza kujiongezea sehemu ya masoko ili kuweza kunufaika na kazi zao tu. Tumezoea kuona wadau wa filamu wakiwa wanakuwa maarufu, lakini mwisho wa siku kile ambacho wanakipata basi kinakuwa akinufaishi au akiwasaidii kuendelea kiuchumi ili kuweza kunufaika vya kutosha kuhusiana na kazi yao.
Mapinduzi ya kidijitali yamesaidia kupanua wigo wa soko la filamu kwa kiwango kikubwa, ambapo tayari kumekuwa na upatikanaji wa filamu kupitia application mbalimbali za simu za mikononi, hususan Video App, Swahili Fix, Mambo TV, Noela TV, Airtel na kadhalika. Zote hizi Ni kwa ajili ya filamu za Kitanzania.
Labda kwa haraka haraka, video app hii ni application ya mtandaoni ambayo inahusika na kuweka filamu za Kitanzania. Ni biashara ya filamu za Kitanzania ambapo kila filamu itauzwa kwa shilingi 500. Mtu mmoja akitaka kuangalia movie pale atatakiwa kulipia shilingi 500, kulipia mitandao ya simu ya Kitanzania kama ni Tigo Pesa, M-Pesa ama Airtel Money.
Televisheni kupitia chaneli zake pia zimeendelea kutoa fursa za masoko kwa wadau kama vile chaneli ya Maisha Magic Movies kupitia chaneli ya DSTV, Sinema Zetu kupitia Azam na Star Swahili kupitia Star Times.
Kama mnakumbuka, mwaka jana mwezi wa 7 tuliwatangazia kwamba kuna channel mpya ambayo inalenga zaidi nchi tatu za Afrika Mashariki, hususan Kenya, Tanzania na Uganda, inaitwayo Maisha Magic Movies. Channel hii inachukua kazi za movie, yani filamu ambazo zitakuwa zinaonyesha kwenye channel hii. Hivyo basi, channel hii sasa hivi tunatangaza fursa kwamba dirisha letu la ununuzi lipo wazi. Kwa hiyo wadau wote ama wanatasnia wote ambao katika sekta hii ya filamu tunawakaribisha kwa ajili ya kuweza kufanya biashara pamoja.
Endelea kusubscribe mitandao yetu ya kijamii kwa anwani ya Bodi ya Filamu Tanzania. Kwa heri.